Zungumzia hii barabara, mimi niliipita mwaka 2011 kuanzia Ziba Nkinga hapa mpaka Ndala. Amesema waziri anasema atafikiria. Hatutaki waziri afikirie, waziri ni wajibu wake kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi na utekelezaji wa ilani. Waziri anayefikiria maana yake hana uhakika. Waziri anatakiwa kuwajibika kutimiza wajibu wake, kwa sababu tulishaahidi mwaka jana 2020 na tukasema ndani ya miaka 5 tutatekeleza. Mimi nikirudi nitamtaka atupe mpango wa utekelezaji wa miaka 5 ili barabara hiyo ijengwe. Na hii ni kwenye miradi yote. Nimeona umeme hapa, lakini najua maeneo ya ndani bado haujapelekwa. Ndio nitarudi huko nitamuuliza waziri wa nishati mpango wa kuhakikisha mwakani mwezi wa 12 vijiji vyote vya jimbo la Manonga vinapata umeme, kwa sababu hayo ndio makubaliano yetu. Sisi tuliahidi na tukaweka mpango kwamba vijiji vyote Tanzania ifikapo 2022 lazima viwe vimepata umeme Disemba ya mwakani. Na tukienda tukawaachaacha watu tutavuka kipindi hicho umeme haujafika. Na sisi tuliahidi, wao tumewakabidhi jukumu la kutenda tulichoahidi. Sisi tulioahidi hatuko tayari kuwa waongo. Lazima tushikane mashati kutimiza kile ambacho tuliahidi wananchi. Na hiyo ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo kazi mwenyekiti wa chama chetu amenituma nije kuifanya kwenye jimbo la Manonga na jimbo la Igunga na mkoa mzima wa Tabora. CCM oye!